Bwana, kuna hii story ambayo imeibua hisia za wadau wengi sana hasa kwenye mtandao, ikimuhusu mshambuliaji wa Liverpool na timu ya taifa ya Ureno ambaye anajulikana kwa jina la Diogo Jota mwenye umri wa miaka 28 ambaye amefariki dunia katika ajali mbaya ya gari iliyotokea nchini Hispania pamoja na ndugu yake anayejulikana kwa jina la Andre Silva. Sasa tukio hili la kusikitisha linakuja siku chache tu baada ya Jota kufunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu ambaye anajulikana kwa jina la Rute Cardoso ambaye walifunga ndoa siku ya tarehe 22 Juni mwaka huu wa 2025, na wawili hao walionekana wakiwa na furaha tele kwenye harusi yao wakiwa pamoja na watoto wao watatu, huku picha zikisambaa mitandaoni zikiwaonesha wakiwa na familia yao siku yao hiyo ya muhimu. Lakini pia katika chapisho la kusherehekea ndoa yao, Rute aliandika kwa furaha kwamba ndoto yangu imetimia, lakini furaha hiyo imegeuka kuwa majonzi makubwa baada ya ajali hiyo ya kushtua. Shirikisho la soka la Ureno FPF limetoa taarifa rasmi ya huzuni kubwa likielekeza kuwa Ureno imepoteza si tu mchezaji bali ni mtu mahiri, lakini pia ni watu wenye heshima na maadili makubwa, ambapo Diogo Jota alikuwa na karibu na mechi 50 na timu ya taifa, lakini pia alikuwa kipenzi cha wachezaji wenzake, wapinzani na mashabiki. Rais wa FPF pia ametuma salamu za rambirambi kwa familia, marafiki na vilabu vyao ambavyo ni Liverpool FC kwa Jota, lakini FC Penafiel kwa Andre Silva. Lakini pia FPF imeomba dakika moja ya ukimya iungwe mkono na UEFA kabla ya mechi ya wanawake kati ya Ureno na Uhispania kwenye mashindano ya Euro. Mtazamo wako uko vipi? Maoni yako ni jambo la muhimu sana, niandikie. Mimi naitwa Jimson Natson, hii ni Clouds Digital.